Kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sote tumesikia amefanya mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri, na hiki ndicho kilikuwa kilio cha wengi kufuatia baadhi ya wizara kukosa mawaziri kwa muda mrefu. Kwa hiyo ningependa niungane na wananchi wenzangu wa Tanzania wazalendo, kwanza kumpongeza Rais, amefanya kitu chema, lakini pongezi zangu zinajikita katika hatua ambayo amefanya yeye ya kuendelea kuwaamini vijana na kuwa na imani na vijana, na tumeshuhudia katika baraza hili alilofanya mabadiliko, tumeona ingizo la vijana wapya, lakini pia tumeona akiendelea kuwaamini vijana waliokuwepo. Tunashuhudia kijana mwenzetu Shonza ameingia, kaka yetu Ndugulile ameingia, lakini Kigwangalla pale alipokuwepo amepandishwa juu zaidi. Huu ni mwendelezo wa Mheshimiwa Rais kuendelea kuwa na imani na vijana, na mimi kama kijana nimshukuru na nimpongeze kwa kitendo chake na hatua yake ya kuendelea kuwa na imani na sisi. Na huu ni mwanzo mzuri na ni mwendelezo mzuri kwa vijana, kwa sababu kwa muda mrefu taifa lilihitaji vijana ambao wana nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Sasa mara baada ya pongezi hizi, nije katika jambo ambalo limenifanya niwaite. Kwanza, ninafanya mkutano huu na waandishi wa habari niweke msingi wa hoja na maelezo yangu ambayo ningependa jamii yafahamu. Wako wengi waliuliza kwa nini Jerry anafanya mkutano huu na waandishi wa habari. Nadhani fursa kwangu kuwaeleza kwamba nimetajwa, nimezungumzwa na nimeandikwa sana, na nimetajwa na viongozi wakubwa waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wameita mkutano na waandishi wa habari, pamoja na mambo mengine wamezungumza kwa muda kuhusiana na Jerry Muro, na nikaona kama unatajwa na kuzungumzwa katika mambo mabaya na chama kikuu cha upinzani, haijalishi udogo wake, lakini kwa Tanzania hiki ndiko chama kikuu cha upinzani. Mimi kwangu lazima nijibu na lazima niweke kumbukumbu sawa, na nimeona niajibu yale yanayonihusu mimi. Ndio maana nikasema niwaite ili tuzungumze. Katika mkutano ule nilimsikia Benson Kigaila, mkurugenzi wa organization na mafunzo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nimemsikia Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, wakinizungumza. Na katika mazungumzo yao wamezungumza kuhusu waraka walioutoa kwenye mitandao ya kijamii ukieleza kwamba Lema na Nassari wanastahili kupotezwa, na nikishangaa jeshi la polisi kutokuwapoteza, kutokuwachukulia hatua. Napenda kueleza kuwa waraka huo wenye kichwa cha habari utoto wa Nassari na Lema ni wa kwangu, niliuandika mimi, na katika kuandika waraka huo ulipotoka, kikundi cha watu na kikundi cha vijana ambacho leo nitatoa ushahidi hapa, waliamua kuchukua waraka huo na kuuhariri baadhi ya maneno na kuongeza baadhi ya vitu na kupunguza baadhi ya vitu. Sasa kwangu nimemshangaa Mheshimiwa Lema na amenisikitisha sana, kwa sababu mbunge ambaye wananchi wamemwamini na mkurugenzi wa organization na mafunzo, nilitegemea wao wangekuwa mstari wa kwanza kwanza kwa kufanya uchunguzi, kwa kuuliza huu waraka ni wa Jerry Muro ukiwa na maneno haya, Lakini leo nataka Watanzania waelewe na waone tofauti ya tui la nazi na maziwa. Waone utofauti wa akili ndogo kutokuongoza akili kubwa katika haya mambo ambayo napenda wayajue. Ukiona mbunge aliyekula kiapo, ukiona kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani anaingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuokota okota vitu na kufanya mkutano na waandishi wa habari na kusema hiki kimesemwa na Jerry Muro, pasipo kufanya utafiti, pasipo kufuatilia na kuuliza hichi kitu ni cha Jerry Muro, mjue kabisa huyo si kiongozi. Amepoteza legality na legitimacy ya yeye kuwa kiongozi, kwa sababu wanaokota, na katika kuokota huku ndiko kunakopelekea taifa kuingia kwenye mashaka. Lema na Benson Kigaila wanajua taifa kama la Tanzania linahitaji wabunge makini na wapinzani makini utakaoibua hoja na sio sinema za matukio kama huu umbea kwenye mitandao ya kijamii. Na kiukweli kama tuna wabunge wa namna hii na viongozi wa namna hii, basi nachelea kusema kwamba kamwe upinzani wa Tanzania utabaki kuwa upinzani ambao hauna tija wala dira wala hoja kwa taifa la Tanzania. Kwa sababu ukishaona mbunge na mkurugenzi wa mafunzo wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na kudokoa dokoa, ujue wamepoteza focus. Na labda kwa kuwa mimi ni mwandishi wa habari, naomba leo nitumie fursa hii kuwafundisha Mheshimiwa Lema na Bwana Kigaila, mitandao ya kijamii haina kitu kinaitwa filtration of information. Hakuna uhariri. Mimi leo naweza nikaweka waraka nikaandika mimi ni baba yake Godbless Lema, kwa kuwa tu mimi nina mtoto. Lakini je, naweza kuwa baba wa Godbless Lema kwa miaka aliyokuwa nayo Lema? Na kikiwekwa kwenye mtandao wa kijamii hakijahaririwa, hakijachujwa, hakitazamwi ukweli wake, na yeye akakichukua na kutembea nacho, mimi nadhani atakuwa amepoteza dira na amepoteza malengo. Na leo nitatumia fursa hii kumkumbusha kazi wananchi wa Arusha waliomuitia. Sifikiri kama mkataba wa Mheshimiwa Lema na wananchi wa Arusha kupitia kura walizompa ni kupambana na Jerry Muro, au Lema na Nassari kazi yao ni kuzunguka mitaani na kiflashi. Sidhani kama hii ni kazi ya msingi na majukumu ya msingi waliopewa na wananchi wa Arusha mjini na Arumeru. Leo nitawafundisha jinsi ya kuwatumikia wananchi, maana naona Mheshimiwa Lema sasa amejivua ubunge na kuamua kuwa msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ingawa chama tunajua kina msemaji wake, ingawa chama tunajua kina uongozi wake, lakini Lema anazunguka kila kukicha, atazungumza la Lissu, atazungumza la Jerry Muro, atazungumza la Alat, atazungumza hili. Sasa mimi nimuulize, brother, we ni msemaji wa Chadema au wewe umejivika madaraka ya Chadema? Hivi kipaumbele cha wananchi wa Arusha ni Jerry Muro? Kipaumbele cha wananchi wa Arusha ni kiflashi unachozunguka nacho Dar es Salaam? Leo nitakwambia nani anakusaidia jimboni kwako kuwaletea maendeleo wananchi. Nitakueleza tu. Mimi kwa upande wangu natamani angenionyesha hata mradi wa ujenzi wa kizimba cha kuhifadhia uchafu ambacho Lema amefanya kule Arusha, au angenionyesha hata mradi ambao ameufanya ambao wananchi wa Arusha utawaletea maendeleo. Mimi sidhani kile kiflashi na sidhani viandiko anavyoviokota kwenye mitandao ya kijamii na kusema kaandika Jerry Muro ndicho kipaumbele cha wananchi wa Arusha. Leo kazi kubwa amemwachia Mheshimiwa Mrisho Gambo na Mheshimiwa DC wa Arusha katika kuwaletea wananchi wa Arusha maendeleo. Hapa ni lazima Mheshimiwa Lema atambue wajibu na majukumu yake yeye kama mbunge wa Arusha mjini, lakini lazima atambue wajibu na majukumu yake yeye kama baba wa familia. Sidhani kama ni busara kwa miaka ya Lema kuzunguka na kusema watu wasiomuhusu. Sidhani sahihi.
Na nikuombe Mheshimiwa Lema, hebu endelea kupambana na wengine. Ukija huku kwangu huku, mimi si mwanasiasa na sijafikia kuingia kwenye siasa, ila nikifikia, nikiingia, basi tutakutana, tutazungumza kama wanasiasa. Lakini kwa kuwa umenigusa, basi leo ngoja nikufundishe kitu, na nitakufundisha kwa lugha nyepesi, nitakufundisha kama kaka yangu, Machame mwenzangu, japo umenizidi umri lakini si akili. Leo nataka niseme na wewe kwa lugha nyepesi. Benson Kigaila sihitaji kumzungumza sana kwa sababu wote tunamjua. Kwa miaka yote aliyokaa katika siasa za upinzani, maisha yake na akili yake imezidi kudumaa. Na nawashukuru wananchi wa Dodoma, Dodoma mjini walinisaidia hili kwa kumnyima kura. Na nadhani hii ni kifundisho kwake. Mimi sihitaji kumjibu kwa sababu nikisema namjibu nitakuwa pia naonekana ni kama vile mtu ambaye anaoga mtoni alafu kichaa akaja akachukua nguo zako na kukimbia nazo, na wewe unatoka kwenye mto unamkimbiza kichaa. Hapana. Kwa Kigaila hapana. Endelea kupambana na shida zako na kuelewa kuliko unavyojijua. Shida ulizonazo ni nyingi kuliko taarifa unazotoa kuhusu Jerry Muro. Kwangu si sawa. Leo nitawaonyesha wananchi waraka ambao nimeuandika mimi, utoto huu wa mbunge Nassari na Lema wa Tanzania tuwe wakali, tutapoteza taifa. Na huu ndio waraka niliouandika mimi ukiwa na maneno yote tofauti na ule waraka wenu ambao mnautengeneza kwenye social media zenu. Na ningependa kabla ya kufanya chochote mtafute muda muusome huu waraka. Najua mna kawaida ya kuchukua nyaraka za watu na kuhariri na kutengeneza, lakini kama ni matukio ambayo mnayasema mmeyaokota kwenye social media, naomba na mimi leo niweke kumbukumbu sawa. Katika social media hizi ambazo nyinyi mmeokota hivi vitu ambavyo leo mnawaaminisha Watanzania, ndio social media hizo hizo ambazo kila kukicha zinaniandika mimi, kila kukicha zinanitukana mimi. Na ushahidi mmojawapo ni wa huyu kijana wenu. Huyu anaitwa Kwinyara. Katika uchunguzi ambao nimeufanya, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao Mheshimiwa Lema na Nassari na kina Kigaila wanamtumia katika kutukana watu kwenye mitandao. Na hapa kaandika The Killer. Huyu ndiye aliyefungua nati za gari la Mheshimiwa Lema. Hii hapa hii. Sasa unapoona kijana kama huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anajitokeza hadharani kwenye mitandao ya kijamii na kuniandika mimi ni muuaji, mimi ndiye nilitoka Dar es Salaam na kwenda kufungua nati za gari la Mheshimiwa Lema, nadhani Mheshimiwa Lema na Kigaila mnapaswa kutafakari taarifa mnazozichukua kwenye mitandao ya kijamii, maana si kila taarifa ni taarifa sahihi. Sababu kama na mimi nikiamua kuchukua, nadhani nitaanza kuzunguka na hawa. Lakini huyu ni mmoja. Chadema hawa hawa wana kikundi kinaitwa Chadema in Blood. Chadema in Blood ni kikundi kinachotumika kwa ajili ya propaganda. Na katika mitandao hiyo hiyo ya kijamii ambayo Mheshimiwa Lema umetoa huo waraka unaosema mimi nimekutaja wewe na Mheshimiwa Nassari mnahitaji kupotezwa, ndio huko huko pia na mimi nimeandikwa na Chadema in Blood kwamba mimi ni mchochezi, kwamba mimi napaswa kupotezwa, na ndani yake watu wamenitukana matusi makubwa. Lakini kwa kuwa mimi nina akili na busara na hekima, sikuamka na kuanza kuzunguka na kuita press conference na kusema Chadema inanitukana, Chadema inanidhalilisha. Sasa kama ni hivi tunachukua vitu kwenye mitandao ya kijamii, someni hapa. Lakini hiyo ni moja. Nyingine kwenye mtandao wa Facebook wameweka picha yangu, wakaandika Mheshimiwa Lema na Nassari kwamba mimi ndiye ninastahili kupotezwa. Hawa na matusi wameweka, viko kwenye mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Lema na Nassari, mbona hivi uvisemi? Mbona vitu kama hivi mimi siinuki na kwenda kufanya press conference?
Kwa sababu sina muda wa kujibishana na watu kama hawa ambao wanatumwa. Na ningekuwa na muda, basi mimi ningeonekana ni mpumbavu kuliko nyinyi ambao jana mmeita waandishi wa habari na kuwapoteza.